Basi asante wababe wa kivita na historia ya dunia. Huko nchini Ukraine bado mambo ni magumu, bado vita vinaendelea, bado wazungu wameamua kukubaliana katika mambo ya kwao. Zelensky amevimba, Zelensky amevimba, Zelensky ana hasira sana, Zelensky amechachamaa, Zelensky anaamini ya kwamba hakuna kukata tamaa. Urusi vile vile basi na ameendelea kupamba, ameendelea kuchanja mbuga na kuwanyosha Ema Nyang'au. Lakini dunia ni uwanja wa vita, kama vile ambavyo wazee wetu wamekuwa wakituambia ya kwamba dunia basi ni uwanja wa vita. Sasa kuna makala niliandika mwezi Oktoba ambao ni mwezi wa 10 mwaka 2018 tarehe 18, ambayo inasema kwamba Afrika katika ulimwengu wa China, mikopo inavyozidi kulipeleka bara la Afrika katika shimo la umaskini. Makala hii niliandika mwezi wa 8, mwezi wa 10 tarehe 18 mwaka 2018, miaka zaidi ya 5 iliyopita. Basi mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya nilipata kuandika makala kidogo. Kipindi hicho Marekani inaongozwa na bwenyenye Donald Trump, inaongozwa na kiongozi ambaye alikuwa ana misimamo mikali. Ilikuwa inaongozwa na aliyekuwa rais wa 45 wa Marekani, namzungumzia Donald Fred Trump, aliyekuwa na misimamo mikali sana. Misimamo hiyo ikapelekea hata yeye mwenyewe kushindwa kutetea ama kulinda nafasi yake katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2020 kuelekea 2021, ndipo tukampokea kiongozi mwingine ama Mkatoliki wa pili kuongoza taifa la Marekani. Namzungumzia Joe Biden ama Sleeping Biden, ambao Joe Biden utawala wake umekuwa ni utawala wa majanga, umekuwa ni utawala mgumu sana, umekuwa ni utawala wa vita, uchumi kuyumba, maandamano, kutokuelewana, hali ni mbaya. Utawala wa Donald wa Joe Biden ama ni Sleeping Biden, ambaye yeye ameweka rekodi ya kwamba ya kuwa Mkatoliki wa pili kuwahi kuongoza Marekani. So Marekani imewahi kuongozwa na Mkatoliki mmoja tu ambaye anaitwa John F. Kennedy, na John F. Kennedy alichapwa risasi na serikali yake hiyo hiyo. Kwa hiyo hakuna Mkatoliki hata mmoja ambaye aliwahi kuongoza Marekani kwa mihula miwili tofauti, hakuna, isipokuwa Joe Biden anakuwa ni Mkatoliki wa pili kuwahi kuongoza Marekani. Je, Joe Biden ataweza kutetea nafasi yake ifikapo 2024? Mimi na wewe basi hatujui. Sasa niliandika hivi, baada ya Donald Trump kuingia madarakani, mambo mengi sana yalibadilika katika maeneo tofauti tofauti duniani. Baada ya Donald Trump kuingia madarakani mwaka 2016, mambo mengi sana duniani yalibadilika. Marekani ya sasa haijaipa sana kipaumbele Afrika. Marekani ya sasa imejikita katika barani Asia, yani kuanzia Ulaya huko Asia, Palestina huko, Uingereza huko, Faransa, Ujerumani, nenda huko Poland, nenda huko Georgia, Slovakia, Estonia. Huko ndiko Marekani imekuwa imepeleka kipaumbele chake kwa miaka mingi sana tangu kipindi cha Trump. Hata alivyoingia Joe Biden, nguvu kubwa ilikuwa imeelekezwa mashariki mwa Ulaya, mashariki mwa Asia. Huko ndiko Marekani alikuwa amewekeza nguvu zake kubwa. Afrika ilikuwa imetengwa ama imewekwa pembeni. Sasa Marekani ya sasa imejikita katika bara Asia na kupunguza uhusiano wake kwa kiasi fulani katika mataifa ya Afrika. Ndani ya miaka miwili mitatu minne mitano iliyopita, Marekani alikuwa hajawekeza nguvu zake Afrika, kwa sababu Trump alikuwa anaamini katika sera ya kwamba Make America Great Again, yani MAGA, yani Marekani kwanza. Huyo ni Trump, yani Marekani kwanza, nyie wengine baadaye. Sera za Trump. Bwenyenye huyo amekuwa akiyanyoshea vidole mataifa ya Afrika kwa uongozi usio thabiti, na alienda mbali zaidi ya kwa mataifa ya Afrika yananuka kama choo. Kauli ya Trump kwamba mataifa ya Afrika yananuka kama choo, yamejaa wala rushwa, ya kwamba mbali na kwamba Afrika inapata misaada mingi sana kutoka Marekani, kutoka China, kutoka Umoja wa Ulaya, lakini Afrika inanuka rushwa, pesa nyingi ambazo Afrika imekuwa ikipewa kama misaada na mataifa makubwa zimekuwa zikipigwa, zikiliwa na wanasiasa, zimekuwa hazijulikani ziliko. Ndio maana Trump akasema kwamba mataifa ya Afrika na mataifa ya Caribbean yananuka kama choo. Hapa alikuwa analenga uongozi mbaya usiojali wananchi wake, uongozi mbaya uliojaa rushwa, uongozi mbaya ambao hauthamini maendeleo, uongozi wa hovyo hovyo. Ndio maana Trump alivyokuwa madarakani aliyaita mataifa ya Afrika kama choo, na akasema viongozi wa Afrika wana sifa kubwa tatu. Sifa kubwa tatu. Sifa ya kwanza, viongozi wa Afrika ni wezi, wezi wakubwa, wezi wakubwa. Sifa ya kwanza, kwa sababu misaada inakuja, pesa zinatolewa, zinaliwa, hazieleweki zinaenda wapi. Wezi wakubwa, sifa ya kwanza alizungumza Donald Trump. Sawa. Sifa ya pili ya watu wa Afrika ama viongozi wa Afrika, wanapenda ngono, wanapenda ngono, wana sifa za kimalaya malaya. Sifa ya pili. Sifa ya tatu akasema Waafrika kwa jumla wao wote ni wavivu, wavivu wa kifikiri, wavivu wa kuchukua hatua, wanapenda sasa, ni wavivu wa kufanya kazi. Ndio maana Afrika haiendelei, Afrika haipigi hatua, watu ni wavivu. Hata hivyo, itakumbukwa aliyekuwa mke wa Trump, Melania Trump, tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2018 alitembelea Afrika. Alitembelea Afrika kwa sababu Afrika haijawahi kumtegemea mzungu, lakini mzungu anategemea Afrika kwa sababu huwezi kujiita wewe ni mtawala wa dunia pasipo Afrika. Kwa Marekani yote ile inategemea Afrika, Ulaya Afrika, China Afrika, mataifa yote makubwa yanategemea Afrika. Kwa kila baada ya miaka 3 au 4 lazima aidha makamu wa rais aje Afrika, au rais mwenyewe aje Afrika, au wake zao waje Afrika, au mawaziri wao waje Afrika, kwa sababu bila Afrika hakuna Marekani, hakuna Umoja wa Ulaya, hakuna China. Tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2018 aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump, Melania Trump, alitembelea nchini Kenya, alitembelea Ghana, alitembelea Misri, alitembelea Malawi. Mataifa yote haya ni wanufaika wakubwa wa Marekani, hususan Kenya na Misri wamekuwa na uhusiano wa karibu sana na Marekani ndani ya miaka hii karibuni. Kwa hiyo China mwenyewe vile vile ameona wazi kwamba kwa kipindi cha miaka 20 Marekani alipunguza ukaribu wake na mataifa ya Afrika. Ndio kipindi pekee ambacho China aliongeza maradufu zaidi ukaribu wake na mataifa, sababu Afrika, bila Afrika